Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota, ningependa nitoe masahihisho kidogo katika video niliyoitupia jana usiku, video ya utabiri na utafiti wa nyota 12. Nyota 12 katika huu mwaka 2025. Katika video hiyo, katika kipengele cha nyota ya ng'ombe, nyota ya ng'ombe itakuwaje? Pale kidogo mdomo uliteleza, nilikisema ambacho tofauti na nilichokiandika, kwa sababu huwa na summarize kwanza halafu ndiyo natupia. Sasa ulimi ulienda tofauti na nilichokiandika. Ulimi hauna mfupa, mniwie razi watu wa nyota ya ng'ombe. Kama hamkupata kunielewa, basi maana yangu niliyokuwa namaanisha ni kutizama nyota ya mapacha inayotawala nusu ya kwanza imeingia katika mlango wa ngapi? Mlango wa ngapi katika mlolongo wa milango yako? Basi hii nyota ya mapacha imeingia katika mlango wa pili, mlango wa kipato. Maana yake ni kwamba hii nusu ya kwanza kwa wewe mtu wa nyota ya ng'ombe, basi ni kipindi kizuri sana kushughulikia kipato chako. Ni kipindi kizuri sana kushughulikia kipato chako, na inshallah kipato hicho kitapatikana. Kheri utaipata kwenye kipato. Lakini pia uadui unaweza kuwepo kwa sababu unapopambania kipato chako, changamoto za watu mbalimbali zinaweza zikatokea. Lakini wewe usiogope na wala usijali, kwa sababu wewe ndo mwenye kushinda katika kipindi hicho kwa upande wa kipato. Wewe ndo mwenye kushinda kwa sababu mlango wa pili mnatizamana 2 kwa 12. 2 kwa 12. Formula ninayoitumia kama umesikia, ukitaka kuelewa zaidi ni kuangalia kwamba je, hiyo nyota inayotawala katika kipindi hichi mnaangaliana vipi? Hiyo ndo formula ambayo natumia. Mnatizamana vipi na hiyo nyota katika kipindi hichi? Basi vile mnavyotizamana ndio majibu au ndio tafasiri inakuja. Kwa hivyo pale ulimi ulipotoka kidogo nikasema kwamba nyota ya mapacha inaingia mlango wa 12 wa nyota ya ng'ombe. La hasha, tusameane watu wa nyota ya ng'ombe. Ulimi hauna mfupa wanasema. Nyota ya mapacha inaingia mlango wa pili wa nyota ya ng'ombe. Kwa hiyo ni kipindi kizuri kujishughulisha na harakati za kipato na utakipata. Ukijishughulisha katika kutafuta kipato ukaongeza bidii utakipata. Lakini pia itakuwa vizuri kama utafanya mabadiliko katika shughuli zako. Usifanye kama ilivyo kawaida, usifanye kwa mazoea, fanya mabadiliko, kwa sababu huyo mapacha anayekupatia wewe kipato ni mtu wa mabadiliko. Fanya mabadiliko, ndio ushauri unavyosema. Kwa hivyo kama umeiona hiyo video, masahihisho yake kwa mtu wa nyota ya ng'ombe ndiyo haya, kwamba nyota ya mapacha inaingia mlango wa pili, na ikiingia mlango wa pili inazungumzia kipato, kwamba ni wakati sahihi zaidi wa wewe kupambana zaidi au kuongeza bidii katika kutafuta kipato. Lakini pia kipato hicho usifanye kwa mazoea, jaribu kufanya mabadiliko, pengine katika biashara zako, pengine katika shughuli zako mbalimbali, fanya kwa mabadiliko. Ni wakati mzuri sana. Changamoto inaweza ikatokea kwa sababu unapopambania kipato, pesa ipo mikononi mwa watu. Kwa hiyo sio kila mtu anafanya nini, anapenda, lakini uwezo wa kushinda upo, sayari zinakuruhusu wewe uweze kufanya nini, uweze kushinda. Alimuhimu, kama umenielewa formula ninayotumia, basi utakuwa umeelewa kwamba hapo nimekosea kama binadamu. Ulimi hauna mfupa. Formula tunayotumia ni kwamba hii nusu ya kwanza imetawaliwa na nyota ya mapacha. Je, hii nyota ya mapacha mnatizamana vipi? Na ikifika nusu ya pili inatawaliwa na nyota ya mashuke. Hii nyota ya mashuke mnatizamana vipi? Kwa kila nyota, kulingana na nyota yako. Sasa inawezekana wewe ukawa ni mfuatiliaji mpya katika chaneli yangu, ukawa bado hujaelewa au nikakupoteza kabisa. Lakini ni wakati sahihi kwako kushughulikia masuala ya kipato. Ni wakati mzuri. Kwa hiyo hata ukiangalia mwaka huu kwa ujumla utakuwa kwako ni mzuri. Umshukuru Allah, umshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo na kufanya ibada pia, kwa sababu hata hiyo nyota ya mashuke ambayo itakuja kuingia pia.
Pia mnatizamana vizuri. Nyota ya mashuke pia mnatizamana vizuri. Kwa hiyo maana mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo atakujalia. Unapopambania kipato, changamoto lazima ziwepo za wanadamu. Lazima ziwepo za wanadamu. Kwa hivyo hayo ndo masahihisho kwa nyota ya ng'ombe. Nilikuwa na maana mlango wa pili, lakini nilisoma haraka, nilikwenda spidi kidogo kwa sababu ni video ambayo umeona imekuwa ndefu, kwa hiyo ilikuwa ina mambo mengi. Yako mambo mengi ya kuweza kuwafundisha watu au ya kuweza kujuzana. Ndio maana nikaamua nyota 12 zote nikaziwekea video moja. Kwa kuna mambo mengine pia yanayofuata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.